Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Selemani Abdullah ametoa wito huo alipotembelea na kukagua bomba la maji safi na salama lililopasuka lililopo eneo la Lumumba jijini Zanzibar. Amesema serikali imejipanga kusogeza huduma za kijamii karibu na wananchi wake, ambapo amewataka wakandarasi wanaopewa miradi mbalimbali kujua maeneo yaliyopita miundombinu hasa maji ili kuzuia kutokea athari ya aina yoyote ile.
Hawa makontrakta kaeni nao muone, sio miundombinu ya maji, inawezekana pia kuna miundombinu mingine ambayo hii ni hasara ya serikali kwa baadaye. Tokea jana wananchi wanakosa huduma hii, mimi nasema kwa uzembe, maana hili tungeweza kuliepuka. Bomba linajulikana kama liko hapa, ungeshirikiana na wataalamu wetu wangekwambia hapa kuna bomba leki. Kwa hiyo hata kama unafanya kazi ungefanya kazi kwa tahadhari.
Amesema kupasuka kwa bomba hilo kumepelekea wananchi wa maeneo mbalimbali ya wilaya mjini kukosa huduma hiyo, ambapo amemtaka mkandarasi huyo kulipa gharama zote za kurudisha huduma hiyo ikiwemo vifaa na gharama nyinginezo.
Mkurugenzi, hili halina mjadala, bomba hili wagharamie wao na gharama zote zinazotokana na usumbufu huu basi iwe juu yao, na serikali hatutatoa fedha yetu kwa ajili ya jambo hili.
Mheshimiwa Hemed ameeleza kuwa serikali inatoa gharama kubwa kwa kuboresha miundombinu ya maji ili wananchi wapate huduma hiyo kwa wakati bila kikwazo, na kuwataka wananchi kwa ujumla kuilinda miundombinu hiyo ili iweze kudumu kwa muda mrefu. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA Dr. Salha Mohamed Kassim amemweleza makamu wa pili wa Rais Zanzibar kuwa
Haya ni masikitiko. Sisi tunasikitika sana ZAWA kwamba hii miundombinu ya maji iko chini, na chini ndiko ambako development nyingi zinapita za ujenzi wa barabara, ujenzi wa majumba na mambo kama hayo. Ingependeza sana kama taasisi husika ambazo zinakuwa zinafanya kazi shughuli kama hizi tu tunashirikiana ili kuweza kuondosha hii miundombinu kwa usalama na kurudisha huduma kwa wananchi.
Naye mkuu wa wilaya mjini Mheshimiwa Rashid Simai Msaraka amemshukuru makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar kwa kuendelea kuwajali wananchi na kuwataka wananchi wa wilaya mjini kuendelea kuwa stahamilivu kwa kipindi kifupi na kuhakikisha huduma hiyo inapatikana kwa muda mfupi ujao.
Niaba ya wananchi wetu wa wilaya mjini, pamoja na changamoto zote walizozipata katika siku mbili tatu hizi, wameendelea kuwa na uvumilivu na hili wataendelea kuwa na uvumilivu nalo.
Nikiripoti kutoka Lumumba, Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili Rais wa Zanzibar.